Na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amechaguliwa tena kuliongoza taifa hilo la Afrika Mashariki kwa awamu ya saba, hatua hii ikimfanya awe rais aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi nchini humo. Tume ya uchaguzi ilimtangaza mshindi kwa kura milioni 7.9 ambayo ni sawa na asilimia 71.65 ya jumla ya kura halali zilizopigwa Januari 15. Mpinzani wake mkuu na kinara wa chama cha upinzani NUP Robert Kyagulanyi almaarufu kama Bobi Wine alipata kura milioni 2.7 au asilimia 24.72 na amekataa kukubali matokeo hayo akiyataja kama ya kughushi. Museveni aliandaa kampeni ambayo alitetea utendakazi wake wa uthabiti wa kisiasa, ukuaji wa kiuchumi na nia yake ya mwisho ya kujaribu kupandisha hadhi ya nchi hadi kiwango cha kipato cha kati ifikiapo mwaka 2030. Ila waangalizi wanasema miaka 5 ijayo huenda ikawa ni muhula wake wa mwisho madarakani, huku ikitizamiwa kwamba siasa za kumrithi zitasheheni nyuma ya pazia. Taarifa ya Sammy Awami ndiyo hii kutoka Kampala, Uganda.
The Commission hereby declares candidate Yoweri Tibuhaburwa Museveni.
Museveni alipothibitishiwa rasmi muhula wake wa saba. Museveni amefurahia na kushukuru kwa ushindi alioupata, akisema Waganda bado wanamkubali. Hata hivyo, alitarajia ushindi mnono zaidi.
The opposition were lucky.
Upinzani ulikuwa na bahati kwa sababu wafuasi wangu milioni 10 hawakupiga kura. Ikiwa wangefika kupiga kura, basi upinzani ungeaibishwa vibaya.
Lakini kwa kiongozi ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 40, matokeo haya ambayo yamepingwa na upinzani yanamhakikishia uungwaji mkono wa kutosha.
Matokeo ya uchaguzi yalikuwa mazuri sana. Hali Kampala iko shwari, biashara zinaendelea, magari ni machache, lakini kuko sawa, hakuna kelele.
Mpinzani mkuu wa Museveni, Bobi Wine, amekimbia na kujificha kusikojulikana. Ameyakataa pia matokeo na kuyaita batili. Amewataka wafuasi wake kuandamana kwa amani.
Haifurahishi hata kidogo. Hatujakubaliana na matokeo waliotangaza, lakini ndivyo hali ilivyo. Letu ni kusubiri tuone kutakavyokuwa.
Wakosoaji wa siasa za Uganda wanasema uchaguzi nchini Uganda unakosa maana na kugeuka zoezi la kuhalalisha tu matokeo na maamuzi ambayo tayari yamefanyika. Hata hivi sasa ni kama inajulikana wazi kwamba ni nani atakuwa kiongozi anayefuata wa Uganda. Wanadai pia kwamba huu inawezekana ndio ukawa muhula wa mwisho wa Museveni ambao utatawaliwa na jitihada za kuhamisha mamlaka kimya kimya na hasa kwenda kwa familia ya Museveni na washirika wake wengine wa karibu.
People really who are talking about the transition.
Watu wengi wanaozungumzia mpito wa madaraka wanaelekeza macho yao kwa mwanawe kwa sababu kwa mtazamo wao ndio mrithi anayestahili zaidi. Hii ni kutokana na ukaribu wake na madaraka, lakini pia ikizingatiwa kwamba baba yake amekuwa mteuzi mkuu wa viongozi wengi, kuna matarajio kwamba huenda akapenda kuhamisha madaraka kwa mwanawe.
To pass over power to his son.
Ushindi wa mzee Museveni utaleta mwendelezo wa mawazo, itikadi na kadhalika kwa hapa Uganda, lakini chini yake kuna kizazi cha vijana ambao bado wana matumaini ya Uganda nyingine, Uganda ya tofauti. Na kwao swali kubwa na labda la dharura zaidi ni kwamba lini uongozi hasa wa juu utaakisi aina ya nchi ambayo wao wanaishi. Sammy Awami, BBC News, Kampala, Uganda.
Asante sana Sammy Awami. Lakini ushindi wa Museveni unamaanisha kwamba ataongoza ama ataongeza muda wake wa miaka 40 madarakani kwa miaka mingine 5. Lakini yeye ni nani hasa na aliingiaje katika ikulu? Mariam Jahid ana maelezo zaidi.
We never had elections again from 1962.
Huyu ni Yoweri Kaguta Museveni akiwa na umri wa miaka 81 amechaguliwa kuiongoza nchi ya Uganda kwa mara nyingine tena. Huu unakuwa muhula wake wa saba tangu alipoingia madarakani mwaka 1986. Zaidi ya robo tatu ya raia wa Uganda walio chini ya umri wa miaka 40 hawajawahi kuona mabadiliko ya rais. Kwao rais ni jina moja tu, Yoweri Kaguta Museveni. Je, alitokea wapi Museveni? Museveni alizaliwa mwaka 1944 katika familia ya wafugaji wa ng'ombe huko Ankole, magharibi mwa Uganda. Alikuwa wakati taifa likipigania uhuru kutoka kwa Uingereza, ambapo ilifuatiwa na kipindi cha ukatili na misukosuko chini ya Milton Obote na Idi Amin. Mwaka wa 1967 Museveni aliondoka Uganda kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania. Huko alisomea sayansi ya uchumi na siasa na akaanzisha ushirikiano na wanafunzi wanaofanya siasa, akawa mwanamapinduzi. Museveni alisaidia kuunda Front for National Salvation, moja ya makundi ya waasi ambayo kwa msaada wa Tanzania yalimuondoa Amin. Jina la Museveni lilipata umaarufu katika miaka 1970 baada ya mapinduzi ya Idi Amin. Kufuatia kuanguka kwa Amin, rais wa zamani Milton Obote alirejea mamlakani kupitia uchaguzi mkuu. Hata hivyo, Museveni hakukubali. Akaanzisha mapambano ya msituni mwaka 1981 na miaka 5 baadaye kundi lake la waasi National Resistance Movement NRM ilichukua mamlaka na Museveni akawa kiongozi. Mwaka 1986 Museveni aliwahi kusema tatizo la Afrika kwa ujumla na hasa Uganda si watu bali ni viongozi wanaotaka kuzidi kukaa madarakani. Lakini ilipofika mwaka 2005 mambo yakabadilika. Ukomo wa mihula wa rais ukaondolewa na mwaka 2017 ukomo wa umri wa mgombea urais pia ukaondolewa. Katiba ikabadilika, lakini rais akabaki. Je, unadhani Museveni atakuja kuachia kiti chake au urais wake ni wa milele?
Sasa huduma za intaneti zilirejeshwa nchini Uganda siku ya Jumamosi usiku baada ya kuzimwa kwa siku 3 kote nchini humo. Tume ya mawasiliano ya Uganda ilitetea hatua hiyo ikisema ilichukuliwa kwa sababu za kiusalama. Lakini sasa hali ikoje nchini humo? Ili kufahamu zaidi, tunaungana na mtangazaji kinara wa Dira ya Dunia TV Roncliffe Odit akiwa mubashara kutoka Kampala, Uganda. Odit, unanipata?
Naam, nakupata kwa njia nzuri Hamida.
Tufahamishe kile kinachoendelea, raia wa Uganda wamepokeaje matokeo ya uchaguzi ya wiki iliyopita?
Na Hamida, matokeo yalitangazwa siku ya Jumamosi na jana tumekuwa tukipita pita mitaani, hata leo tumekuwa tukipita barabarani kuweza kupata maoni ya raia. Kuna hisia mkanganyiko kidogo, kwa sababu kuna baadhi ambao wamefurahishwa sana, hususan wale waliokuwa wafuasi wa chama tawala NRM, lakini wafuasi wa Bobi Wine bado wanahisi kwamba matokeo haya hayakuwaridhisha na hayawakilishi hisia haswa za Waganda wa kawaida. Hamida.
Sasa Robert Kyagulanyi alikuwa mafichoni weekend iliyopita. Je, kuna taarifa zozote Odit kumhusu? Ameelezwa yuko wapi?
Na mpaka sasa Hamida, haijulikani bado alipo Robert Kyagulanyi, ijapokuwa yeye mwenyewe alitoa taarifa siku ya Jumamosi na kusema kwamba maafisa wa usalama walijaribu kufika nyumbani kwake usiku na akafanikiwa kutoroka. Sasa tangu wakati huo alisema yupo mahali salama, lakini bado haijulikani yupo wapi rasmi. Hajatoa tamko lingine tangu wakati huo alipotaja kwamba alitoroka nyumbani na kufanikiwa kuwatoroka maafisa wa usalama waliokuwa aliodai kwamba walikuwa wameenda kwake kumkamata, lakini mpaka sasa haijulikani alipo na hajatoa tamko lingine. Hamida.
Bila shaka hiyo inaonyesha wazi kwamba upande wa upinzani hawana imani na wamelalama kuhusu matokeo hayo wakisema hawayakubali. Je, wameyawasilisha malalamishi yao kisheria?
Na Hamida, sheria za Uganda zinaruhusu wagombea wanaohisi kwamba hawakufurahishwa na matokeo au kwamba walidhulumiwa kuweza kuwasilisha kesi mahakamani katika muda wa wiki 2. Sasa kufikia siku ya leo ni mgombea mmoja tu ambaye amepeleka kesi mahakamani kutaka kubatilishwa kwa matokeo na kudai kwamba hajaridhishwa na matokeo ya uchaguzi huo uliotangazwa na tume ya uchaguzi, ambapo Rais Yoweri Kaguta Museveni alitangazwa mshindi kwa zaidi ya asilimia 70.
Tufahamishe kuhusu waangalizi audit. Wametoa ripoti yoyote kuhusu uchaguzi huo na jinsi ulivyoendeshwa?
Na Hamida, waangalizi mbalimbali walikuwa wakifuatilia uchaguzi huu na waangalizi hao wameweza kutoa ripoti zao. Kuna baadhi wametaja kwamba kulikuwa na makosa mengi tu kabla ya uchaguzi, kuanzia wakati wa kampeni mpaka sasa, na wametoa mapendekezo ya kile kinachopaswa kufanywa. Sasa tunachosubiri ni kuona iwapo serikali ya Rais Yoweri Kaguta Museveni ambayo imechukua hatamu kwa miaka mingine 5 itakavyopokea ripoti hiyo na kuanza kushughulikia mapendekezo yaliyotolewa na waangalizi kadha wa kadha, wakiwemo waangalizi wa mashirika kama vile IGAD, AU na mashirika mengine ya barani Afrika na hata waangalizi kutoka nje ya bara Afrika. Hamida.
Tutarajie nini baada ya hapa sasa audit?
Kinachofuata sasa ni kwamba kati ya mwezi wa 4 na mwezi wa 5, Hamida, yani kati ya mwezi April na mwezi Mei mwaka huu, Rais Yoweri Kaguta Museveni ataapishwa rasmi kwa awamu nyingine ya miaka 5. Lakini kati ya sasa mpaka wakati huo tutasubiri tuone mahakama kuu zaidi hapa itasema nini kuhusiana na uchaguzi huo, na baadaye tuweze kuona kama Yoweri Museveni atakuja pamoja ili kufanya kazi na wapinzani aliyowashinda katika uchaguzi huu mkuu. Hamida.